Kukipambazuka, kwa kawaida akiwa amelala anafichaga kichwa chake mpaka kunapo ikifika sijui ni saa 9, sijui ni saa 10, akitoa kile kichwa, jambo la kwanza analofanya anapigaga, kabla hajatoa ile sauti, anapiga kwanza mabawa yake, yani anaangalia niko salama, bado niko hai. Bwana Yesu asifiwe, bado niko hai. Alafu akasema neno linalofuata, asante Mungu, kuku kuku. Bwana Yesu asifiwe, kwamba amegundua yuko hai, bado ni mzima. Anambia Mungu asante, anamshukuru Mungu. Na hii ni tabia yake ya kila siku, ya kila siku. Ukisikia jogoo anayewika ameshindwa kuwika, maanake huyo tena hayupo, si ndio? Kabisa, amekufa au ana hali mbaya, anaelekea kufani. Lakini hata akiwa mgonjwa, ana mdondo, atapiga sauti yake itakuambia kwamba huyu jogoo, ili neno lake la shukrani, yuko kwenye hali mbaya, maana haitatoka kama ilivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shukrani inahusisha kinywa chako, lakini inahusisha moyo wako. Wakati mwingine moyo unaweza kuwa mgumu sana, unaweza kuwa mgumu sana, mgumu sana kuliko kawaida, lakini bado lazima na neema ya Mungu ikusaidie kutamka tu maneno ya shukrani, hata kama usingelitaka kumwambia tu Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatutendea mambo mengi mno. Nirudie kukuambia mtu wa Mungu kwamba ukitafakari ambako Mungu amekutoa, ukitafakari kwamba umelala tu jioni halafu ulikuwa hujitambui, asubuhi umeamka, huo ni muujiza mwingine. Yaani ulikufa nusu halafu asubuhi umefufuka, ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 5 mstari wa 20. Waefeso sura ya 5 mstari wa 20 anasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kumshukuru Mungu siku zote, zote, sio baadhi, siku zote. Lakini pia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 anasema, na kila mfanyalo kwa neno na kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Katika yote unayofanya, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau neno la asante. Usisahau kumwambia umetenda wewe, ninakushukuru. Jambo la pili, kumbuka, la kwanza nimekuambia jenga tabia ya kuonyesha shukrani hata kama hujisikii kufanya hivyo. Lakini jambo la tatu, shukuru kwa mambo madogo na yale ya kawaida kabisa. Mshukuru Mungu kwa mambo madogo na yale ya kawaida kabisa ambayo unaona ni ya kawaida sana. Haya hata hayana haja ya kumwambia Mungu asante. Kwamba nimepona mafua sio jambo la ajabu. Nimetumia Panado sawa, nilikuwa ninaumwa sawa, nimepona homa sawa. Ndio, hata katika hivyo vidogo sana ambavyo unaona kwamba ni vya kawaida, lakini katika hivyo mshukuru Mungu pia kwamba umeweza kuchukua glasi ya maji unakunywa mwenyewe, mwambie Mungu asante pia. Kwamba umeweza kuchukua kijiko cha chakula ukapeleka mdomoni ukameza mwenyewe, mshukuru Mungu pia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu hayo maji ananyweshwa kupitia puani kwa mpira. Kuna mtu hicho chakula analishwa kupitia puani kwa mpira. Wewe unabeba kijiko chako tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiri hayo ni mambo madogo madogo sana, na unaweza ukaona kwamba hayana maana kabisa. Mshukuru Mungu kwamba umeweza kushuka kwenye kitanda ukiwa mzima, umeamka ukiwa mzima. Mama mmoja hapa, sio siku nyingi, amelala usiku, hata yupo ibadani, ungemkuta yuko hapa, amelala usiku. Kitendo tu cha kugeuka, kugeuka tu, sio kwamba hata anashuka kitandani, anageuka tu kutoka upande huu kwenda upande wa pili, mwili umegoma. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, pamoja na kwamba kuna uliyeko hapa unasema mgongo unaniuma, kiuno kinaniuma, miguu inaniuma, sijui, lakini kwamba unaweza kunyanyuka. Umenyanyuka, umetoka nyumbani ulikotoka, tena umepanda na bodaboda. Kuna ambaye hawezi hata kupanda bodaboda, hawezi. Umepanda bodaboda, mwingine umekuja kwa mguu wako, umefika hapa. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Tunaweza tukaona ni vitu vya kawaida sana, tunaweza tukaona ni vitu vya kawaida na ni mazoea kwamba ni maisha ya kawaida ya kila siku. Lakini sikiliza nikwambie, kuna ambaye hawezi chochote, yuko hapa amebaki kama gunia tu, ni wa kugeuza geuza namna hii kama mahindi ya kukaanga. Leo uko hapa kwa neema yako. We acha Mungu abaki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwache abaki kuwa Mungu kwako. Acha mwambie asante kwamba amekujalia neema, amekujalia huo uzima, amekujalia huo uhai. Haijalishi ni tia maji tia maji, vyovyote vile iwavyo, bado mwambie Mungu, wewe ni Mungu, wewe peke yako ni nguvu zangu, wewe peke yako ni msaada wangu, ninakushukuru. Hata kama watu wote wanyamaze, lakini nitakushukuru. Kwa nini? Umenihurumia, umenitendea kwa uaminifu wako. Kwa nini? Kwani wanaogeuzwa kule hospitalini sio wazee peke yao. Maana kuna watu wanafikiri kwamba labda ambao ni wa kugeuza geuza ni wazee peke yao, au wengine wanasema ni vijana waliopata ajali. Wapo vijana wenye nguvu, hakupata ajali, hakufanya nini, lakini amekumbwa na la kukumbwa, ghafla hawezi kusimama, hawezi kutembea, ni wa kubeba, ni wa kugeuza geuza, ni bado ni kijana mdogo. Wewe uko hapa na umri wako huu na uzee wako huu, bado Mungu anaendelea kutia nguvu. Mwambie asante. Haleluya, haleluya. Hata katika mambo madogo tu, ile kwamba amekupa hata sauti, ile tu kwamba amekupa sauti, unaweza leo kuimba ibadani hapa, nao ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni muujiza, ni muujiza. Ile kwamba amekupa unaweza kuongea na mtu mwingine ukazungumza, ni muujiza. Mwambie asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, mshukuru Mungu hata katikati ya mambo magumu. Mwache mtumishi wa Bwana huyo, mwache tu, amkwazi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katikati ya mambo magumu mshukuru Mungu. Daudi akasema, hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wewe Bwana uko pamoja na mimi. Maana yake nini? Hata kwenye magumu haya, hata kwenye changamoto hizi, hata kwenye vita hizi, hata kwenye upinzani huu, hata kwenye Kwenye udhaifu wa afya huu niliokuwa nao, hata kwenye unyonge nilionao, hata kwenye umaskini nilionao, hata kwenye uyatima nilioko, hata kwenye ujana nilioko, bado nitakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu peke yako, msaada wangu. Nitakushukuru. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Bwana. Hata katika magumu bado Mungu anaweza kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi tu kushukuru kwa ajili ya mema, hata katika magumu. Ndio sababu na Wakristo wa Lutheri ni watu wema sana. Wema kwa nini? Yaani wanamaliza msiba, wanaelekea madhabahuni kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asante, umekuwa na sisi, tumeuona mkono wako, umekuwa faraja yetu, umekuwa kimbilio letu, hatukuangamizwa wote, ni sawa mmoja amelala, lakini tunakushukuru, tupe neema ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye magumu bado mwambie Mungu asante. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, usiangalie matatizo ulionayo. Usiangalie matatizo ulionayo, angalia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Usiangalie matatizo ulionayo, angalia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Nataka kusema nini? Ili tuweze kuyaona yale Mungu anatenda kwenye maisha yetu na kuweza kumshukuru, ni lazima tuone mbali kule Mungu anakotupeleka. Narudia kusema, ili tuweze kuyaona yale ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu na kuweza kumshukuru, ni lazima tuone mbali kule Mungu anakotupeleka au anakotaka tufike, na yale ambayo ameahidi, sio kuangalia hali tulionayo sasa. Ukiangalia hali ulionayo sasa, unaweza ukakosa neno la kumshukuru Mungu. Ukiangalia mapito ulionayo, unaweza ukaona huoni sababu ya kumshukuru Mungu. Ukiangalia vita ulionayo, iwe kwenye familia, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, ukiangalia vita ulizonazo, unaweza usione sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini ukiutafakari mpango wa Mungu juu ya maisha yako, utakuja kugundua hiyo vita ni wewe unaimarishwa kwenda kwenye mambo makubwa zaidi ya hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unaimarishwa, ni wewe unatiwa nguvu, ni wewe unaandaliwa, ni wewe unafundishwa namna ya kukabiliana na mambo magumu, ili mwisho wa siku Bwana akikuketia mahali waone kwamba Bwana amekuweka. Lakini ulipita mahali kwenye darasa la mambo magumu, ulipita mahali kwenye darasa la mambo machungu, ulipita mahali kwenye darasa la maumivu mengi, lakini Bwana anakuja anakuketisha panapo nafasi. Lazima akuweke darasani. Amen. Amen. Usiangalie ulionayo leo. Ulionayo leo ni ngazi kuelekea kwenye mambo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Upinzani wa kwenye kazi, kwenye biashara, usiuangalie huo, mwangalie Mungu anayekuwazia mambo makubwa zaidi, anayetaka uende mbali zaidi, anayetaka upige hatua zaidi, anayetaka ufanikiwe zaidi. Anachotamani neno la shukrani linaloambatana na uvumilivu wako. Haleluya. Na uvumilivu wako ndicho Mungu anachotamani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano, waangalie wale ambao utaona umuhimu wa baraka zako. Waangalie wale ambao kwao utaona umuhimu wa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunashindwa kuonyesha shukrani kwa yale tulionayo kwa kuwa hatuoni ukubwa au umuhimu Baraka tulizo nazo. Tunashindwa kuonyesha shukrani kwa kutokuona ukubwa na umuhimu wa baraka tulizo nazo. Kuna mtu uko hapa unalalamika kwa ajili ya bosi wako, namna ambavyo anakusumbua, namna ambavyo anakunyanyasa, namna ambavyo anakutesa. Wakati mwingine unataka kususa na kazi. Kabla hujasusa kazi, kamuulize yule ambaye anatafuta kazi, anahangaika na bahasha, akitafuta liwalo na liwe. Hata huyo bosi anayenyanyasa, mimi nitakutana naye huko huko, tutaelewana mbele ya safari. Kabla hujawaza, fikiri habari ya yule ambaye hana hiyo kazi, ambaye unasema bosi anakunyanyasa. Fikiri habari ya yule ambaye miaka 10 na kitu anahangaika na bahasha, ameshajichokea. Juzi tulikuwa na mzee Wera, baba, tukaongea na mchungaji mmoja, mwalimu mkuu wa shule mahali, akasema, anazungumza habari ya shule, akasema, mchungaji, kwenye hiki ngoja nikwambie, kuna watu wamemaliza na digrii zao kwenye ili eneo na sasa wako wanaendesha bodaboda. Alitamka neno hilo, anasema wanaendesha boda boda. Si kwamba nimeidharau bodaboda, no, lakini mtu amemaliza na digrii yake, unanielewa sawa sawa, lakini yuko kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujawaza hiyo kwamba ninanyanyasika kwenye hii kazi, kabla hujasema kwamba ninateseka kwenye hii kazi, huyu bosi ananitesa, fikiri yule aliye na ambaye hana, anatafuta hiyo nafasi ya kwako, hata kama ni kwenda kunyanyasika kama wewe, lakini kwamba yuko kazini. Mshukuru Mungu kwamba uko kazini mahali. Bwana Yesu asifiwe. Utapiga makofi. Utapiga makofi kwa sababu unasema mchungaji, ni kwa sababu wewe uko huku madhabahuni, hujui tunachopitia. Ninajua sana. For your information, ninajua sana. Lakini aliyeko nyumbani na anayetoka nyumbani angalau ananyanyasika, mwisho wa mwezi mshahara wake utaingia. We huyu mwingine hana anayemnyanyasa, hana chakula, hana cha kunywa, hana chochote. Na kuna mmoja aliwahi kusema bora nikae nyumbani. Acha ujinga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Acha ujinga, ukae nyumbani kwa nani? Kufanya nini? Pambana huko huko, kitaeleweka mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni huyo bosi, sikiliza. Kama ni huyo bosi, kama unafikiri kwamba ni mnyanyasaji sana, sikiliza, chukua sadaka na shukrani ya kwako kwa Mungu, andika jina lake, mwambie Mungu, hata huyu mtu mkatili, hata huyu mtu wa hovyo, ninakushukuru kwa ajili yake. Umeniweka kwake nijifunze kitu, umeniweka kwake, kutokea kwake utanipeleka panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kabisa. Kwa kabla hujawaza kuacha kazi, kabla hujawaza kusema kwamba sina haja na hiyo kazi kwa sababu ya manyanyaso ninayopata, fikiri habari ya yule ambaye hana kabisa kazi. Mama uliyeko hapa unayesema umechoka na watoto wako, ni sawa, inawezekana una haki ya kusema, lakini nikwambie huna haki ya kusema. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya hao watoto. Kuna mwanamke hajawahi kubeba mimba maisha yake yote akaitwa mama. Hao hao pamoja na ubaya wao na madhaifu yao na mapungufu yao wamekufanya leo unaitwa mama fulani. Bado mshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa nini? Kwa sababu kama kuna watu wanafika mahali anakuambia, yani I wish nibebe tu mimba iharibike, iharibike, sio hata nizae mtoto, kwamba na mimi niliwahi kubeba nini. Mmenielewa wanawake mlioko hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia natamani nibebe mimba iharibike na mimi niwe miongoni mwa wanawake ambao angalau basi sio mgumba, niliwahi kubeba mimba ikaharibika. Wewe unayepita hali ya namna hiyo, Mungu akupiganie na kwa wakati na kwa majira yake akupe uzao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla hujalaumu habari ya watoto, mshukuru Mungu kwamba hata unaitwa mama kupitia kwa hao watoto. Mwambie asante, unaitwa mama kwa ajili ya hao watoto. Mwingine anafika mahali anakuambia bora bora nisingelizaa. Shindwa katika jina la Yesu. Hujui heshima wanayokupa, unaitwa mama. Kuitwa mama ni heshima ati. Mnanielewa sawa sawa wanawake mlioko hapa? Kuitwa mama ni heshima kubwa, ni heshima kubwa sana. Kwa mshukuru Mungu kwa ajili yao kabla hujaanza kulalama na kulaumu. Watoto wa aina gani? Watoto wa hovyo, hawana msaada, hawana nini, hawanisaidii chochote. Sikiliza, wakusaidie chochote wasikusaidie chochote, Mungu yupo bado anakutunza. Lakini mshukuru Mungu kwa ajili ya hao watoto. Hawakusaidii, hawakupi chochote, lakini Mungu hajakuacha, bado yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko jenga hiyo tabia. Waangalie wale ambao kwao utaona umuhimu wa baraka ulizonazo au baraka zako. Ukiangalia wengine wanakopita, ukajiangalia na wewe, unaweza ukasema nafuu yake mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho badala ya kubaki kulaumu na kulalamika kila itwapo leo. Jambo la sita, uwe na muda wa kumshukuru Mungu kila siku. Uwe na muda wa kumshukuru Mungu kila siku. Ndio ile ambayo nimekuambia, nimekutolea mfano pale mwanzoni, mfano wa jogoo ambaye usiku anapolala anaficha kichwa chake kwenye bawa lake, huwezi kukiona, na akiamka kichwa kikitoka, jambo lake la pili linalofuata ni kupiga mabawa yake, kuangalia, anajipima kama yuko salama, yuko afya. Yani kama vile ambavyo wagonjwa wa sukari, sijui na pressure na nini, wengine akiamka tu ajenda yake ya kwanza ni nini? Ni kwenye kipimo, si ndio? Ni kwenye kipimo, aidha ni cha sukari, aidha ni cha pressure na kadhalika na kadhalika. Jogoo naye anajipima, anapima pressure yake, anapima sukari yake, akiona yuko salama ndio ile anapiga kelele, anamwambia ninakushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu kila siku, kila wakati. Nyakati wa Kwanza sura ya 23, Nyakati wa Kwanza sura ya 23 mstari ule wa 30. Nyakati wa Kwanza sura ya 23 mstari ule wa 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. Nao wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. Jambo la saba, mshukuru Mungu mbele za watu. Tangaza fadhili za Mungu wako. Mwambie Mungu asante kwa yale unayonitendea katikati ya watu, katikati ya mataifa, katikati ya kusanyiko. Mwambie Mungu ninakushukuru. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya watu wengine, tunawatia moyo kwamba Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza, anaweza. Zaburi ya 35 mstari wa 18.
Zaburi ya 35 mstari wa 18. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Shukuru Mungu mbele za watu, mshukuru Mungu katikati ya kusanyiko, na bila shaka unaweza kuona matokeo katika maisha yako. Lakini pia ni muhimu sana na kumsihi Mungu sana akupe huo moyo unapomshukuru, akupe huo moyo wa kunyenyekea kwake kila itopo leo. Kila itopo leo kunyenyekea kwake. Ndugu zangu, yako mambo ambayo yanawafanya watu kutokuwa na shukrani. Yako mambo ambayo yanawafanya watu wasiwe na shukrani. Jambo la kwanza ni kusahau. Kusahau. Mtu anasahau kabisa kwamba alivyo ni neema ya Mungu. Anasahau kabisa kwamba yako mambo ambayo Mungu amewahi kumtendea, kwamba leo asingelikuwa anaishi, kwa neema ya Mungu tu anaishi. Kusahau. Na ndio sababu ukienda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 ukianzia mistari ile ya 11 anasema, utakapokuwa umekula na kushiba, ukajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, dhahabu yako ikiongezeka, mifugo yako, ng'ombe wako wakaongezeka, kondoo wakaongezeka, ngamia na kila kitu ulicho nacho, fedha yako ikaongezeka. Angalia usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mwanadamu ana kawaida ya kusahau. Anasahau kabisa kwamba kuna mambo ambayo hivi alivyo ni neema ya Mungu imemsaidia, ni mkono wa Mungu umemsaidia, ni huruma za Bwana zimemsaidia. Tunasahau. Unasahau kwamba kuna wakati ulishafika mahali unasikiliziwa, ndugu zako wanakusikilizia, wanasikilizia madaktari wanasema nini, neno la mwisho. Lakini Mungu aliyebeba neno lako la mwisho akakuinua kutoka mautini, akakupa uhai, akakupa uzima. Leo unaishi, umesahau. Umesahau. Umesahau kwamba kama ni elimu ulionayo, kama ni kazi ulionayo, kuna watu wengine wangetamani wawe mahali ulipo. Wewe umehurumiwa na Bwana, kwa sababu kama ni elimu, wapo wenye elimu kubwa kuliko ya kwako. Kama ni uwezo, wapo wenye uwezo mkubwa kuliko wa kwako. Wewe umehurumiwa tu na Bwana, amekuketisha hapo, amekuweka hapo. Ni huruma zake kwamba upo kwenye nafasi ulipo, mahali ulipo leo. Nasahau. Lakini jambo la pili linalofanya watu kutokuwa na shukrani ni kujilinganisha na watu wengine. Kujilinganisha na watu wengine. Yaani, mbona mimi sijapata hiki? Nashukuru kwa ajili ya nini? Mbona yule fulani anacho? Mbona yule fulani anacho? Mbona huyu anacho? Mbona huyu imekuwa hivi? Sasa mimi nashukuru kwa ajili ya nini? Sikiliza, wewe ni wewe na wala usijilinganishe na mtu mwingine. Na kila mtu ana majira ya kwake ya kujiliwa na kufanyiwa jambo na Bwana. Kwa majira ya kwako endelea kumshukuru Bwana. Kuna wakati atakujilia, kuna wakati atakutokelezea, kuna wakati atasimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Hawai wala achelewi, anakuja kwa wakati. Endelea kumwambia Mungu asante. Sikiliza nikuambie, kuna mabinti wako hapa wana matarajio na wanatamani kuolewa. Wewe ni mrembo sana, unajua kujiremba kweli kweli. Sikiliza nikuambie, pamoja na kujiremba kweli kweli na kujitengeneza kweli kweli, lakini tengeneza tabia ya kumshukuru Bwana kwa wakati na kwa majira yake, atakuinulia mtu sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wako hapa very handsome, ni kweli kabisa kwamba kila akiangalia haoni mtu anayekuja, haoni mwelekeo. Sikiliza, endelea kutengeneza tabia ya kumshukuru Bwana. Mwingine amepata, usijilinganishe na yeye wala usijifananishe na yeye. Kwa wakati wa kwako Bwana atakupa yule ambaye atafaa kwa maisha yako kwa wakati na kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho si kwa umuhimu, yako mambo mawili ya muhimu ambayo ningekutii uyajue na ningetamani uyajue. Yako mawili, kumbuka haya mambo mawili ya kukumbuka, kwamba shukrani inaweza kukutambulisha mahali ambapo usingeweza kutambulika. Shukrani inaweza kukutambulisha mahali ambapo usingeliweza kutambulika. Yule mkoma aliyerudi kwa neno la shukrani asingelitambulika kwamba yeye ni Msamaria kama akurudi kwa Yesu. Kwa hiyo Wasamaria wakaonekana wenye shukrani kulikoni hata Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la shukrani, kwa neno la asante, hata katikati ya watu, shukrani inatambulisha kile ulicho nacho na uwezo ulio nao wa kuelewa na kupambanua mambo. Usisubiri kutendewa jambo kubwa sana ndipo urudi kwenda kushukuru. Hapana, lile lile dogo sana. Mtu anaweza kukupa lifti kwenye gari yake ukafikiri ni haki yako, ulinunua naye. Bwana Yesu asifiwe. Una mchango wako kwenye hiyo gari, umeweka huko mafuta, amekupa lifti, mnatoka kanisani au kwenye bajaji yake au kwenye pikipiki yake. Fikiri huyu mtu akafika nyumbani kwake na wewe ukafika kwako, alafu ukamtumia message, mama fulani, baba fulani, ninakushukuru kwa kunipa lifti, Mungu akubariki sana. Unaweza ukashangaa kila siku unapigiwa simu, tunaelekea ibadani, nikupitie. Uko wapi? Unaanza kutafutwa, twende, tunaenda nyumbani, kwa sababu ya neno moja tu la shukrani. Ni mambo ya kijinga sana na unaweza ukayapuuza sana, lakini yenye umuhimu mkubwa sana. Ni lifti tu, sio kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtazame jirani yako, mwambie jifunze kushukuru. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kukosa shukrani, unakwenda siku ya kwanza anakupa lifti, siku ya pili anakupa lifti, siku ya tatu mwambie, rafiki unaelekea kule? Mwambie hapana, naelekea mjini, lakini anaenda huko huko. Kwa nini? Huna shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Huna shukrani. Neno la shukrani lina maana kubwa kwa watu na kwa Mungu. Linakutambulisha, linatambulisha uwezo wako. Narudia, linatambulisha uwezo wako wa kupambanua na kuthamini vya watu wengine. Neno la asante. Kwani tunapowaambia kwaya hapa asanteni kwa kuhudumu kwenye ibada, si ilitosha kusema kwamba wote tumehudumu, kila mtu aelekee kivyake? Ilitosha sana. Kwani kuna mtu atadaiwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukielewa Neno la asante, jifunze kusema asante hata kwenye yale mambo madogo sana ya kijinga. Mtu amekupa maji, mwambie asante. Amekupa lift, mwambie asante. Tena saa nyingine mwambie asante. Yaani unakutana naye kesho, aisee, nakushukuru sana, jana ulinipa lift. Ungeweza kutembea hata kwa miguu, sio kwamba usingelifika, ungelifika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kukumbuka, shukrani inakutengenezea kibali kwa watu na kwa Mungu. Shukrani inakutengenezea kibali kwa watu na kwa Mungu. Yule mkoma akaenda akapata kibali kwa Yesu, na Yesu akamtolea yeye mfano, amepata kibali, na mwisho akamhakikishia, aambia nenda zako, imani yako imekuokoa. Maana yake nini? Aliponywa kwanza, amerudi kushukuru, amepata kibali, anaondoka na wokovu juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aondoki tena akiwa wa kawaida, anaondoka akiwa amekubalika duniani na mbinguni. Wewe mtu wa Mungu, jifunze kumshukuru Mungu. Mungu amekupa neema, unahesabu siku miongoni mwa siku za maisha yako, ukizihesabu hata hazihesabiki. Ukahesabu masaa ya uhai aliyokupa, ukahesabu muda ambao amekupa, ukahesabu ambavyo amekutendea, ukafikiri watu wa rika lako na umri wako na uliosoma nao ambao tayari umeshawafukia makaburini hawapo, na wengine ni ndugu zako hawapo, ukajifikiri kwamba wewe uko unaishi leo, unapaswa kumwambia Mungu asante. Unapaswa kumshukuru Mungu kwa hakika kabisa, na katika kumshukuru unaweza kupata kibali mbele zake. Niombe usimame tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusii, sikwambii tu kwa ajili ya Mungu, ninakuambia pia kwa ajili ya watu. Jifunze kuwa na shukurani. Jifunze kusema asante. Asante haimwachagi mtu ovyo ovyo. Asante huwa inaambatana na asante kubwa zaidi, inaambatana na baraka nyingi zaidi, inaambatana na kibali zaidi, inaambatana na vitu ambavyo usingeweza kufikiri kutendewa hata na huyo anayekutendea. Kwa nini? Kwa sababu ya neno la asante tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu chukua sadaka yako, bahasha yako ile ya fungu la 10, sadaka yako ya shukrani ya mwezi. Kama una bahasha, nyosha mkono wako. Alafu tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu maneno machache tu, machache tu ya kila mmoja wetu. Kwa vinywa vyetu tu tumwambie asante. Kwa vinywa vyetu tu tumwambie asante. Kila mmoja wetu aliyeko hapa amwambie Mungu asante. Hivi nilivyo ni neema yako. Asante kwa mkono wako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa baraka zako. Hata kama unaona giza huko mbele, mwambie Mungu asante, nuru itakuja kwa wakati. Mwambie asante, utaona mwanga ukitokezea kwa wakati na kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu asante. Hivi ulivyo, hivi ulivyo. Saa nyingine jifunze. Nenda kule makaburini, kasome na miaka ya watu walioko kule, halafu ujiulize maswali, hivi inakuwaje na mimi sipo humu, jina langu haliko humu? Halafu urudi umwambie Mungu asante. Nenda kule hospitalini, ingia kule kwenye zile wodi, tembea uone, halafu ujiulize maswali, inakuwaje mimi siko humu, niko hapa? Hivi inakuwaje mimi ndiye nakuja kuwahudumia hawa?
Bwana Yesu asifiwe. Umehurumiwa, umehurumiwa, umehurumiwa. Si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, si kwa bidii zetu. Usifikiri pale ofisini ulipo ni uwezo wako. Usifikiri pale unapoishi ni uwezo wako. Kuna wengine anaweza akafikiri pale anapoishi ni kwa sababu ya fedha aliyokuwa nayo. Kuna watu wenye fedha kuliko wewe na wameziacha. Na wameziacha. Lakini kuna hao wenye fedha kuliko wewe hawana hata pa kuishi pia. Anasubiri wewe ujenge wa kuungaunga pamoja na fedha zao aje akae kwako. Umehurumiwa na Bwana. Mungu kukupa ufahamu, kukupa uelewa ni zaidi ya kukupa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kukupa ufunuo, kukupa maarifa ni zaidi ya kupewa fedha. Maarifa ni zaidi ya fedha. Ufunuo wa kimungu ndani yako ni zaidi ya fedha. Kwa nini? Kwa sababu kama hakuna maarifa ndani yako, hata ukipewa pesa zitakuangamiza. Na wengi zimewaangamiza. Mshukuru Mungu amekupa uwezo wa kuelewa, uwezo wa kupambanua. Hey, mshukuru Mungu kwamba mwezi wa tatu, siku ya tatu leo, tarehe 3 ya mwaka huu, uko hai. Hujafa, hauko kaburini, hauko hospitalini. Sawa, uko hapa unaumwa. Unapotembea kuja kwenye madhabahu hii, damu ya Yesu ipite kuachilia uponyaji juu yako pamoja na udhaifu na unyonge uliokuwa nao katika jina la Yesu. Nasema asante. Nasema asante. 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 Nasema asante. Nasema asante. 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 Nasema asante. Nasema asante. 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 Na asante. Hebu fuatana na mimi kwenye sala. Inua tu mikono yako na sadaka yako weka kwenye kifua chako, alafu fuatana na mimi kwenye sala. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja mbele yako kukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako kwenye maisha yangu. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kunitendea mambo makuu na mambo matukufu kwa ajili ya heshima yako. Hivi nilivyo, e Bwana, ni neema yako tu. Hivi nilivyo, e Bwana, ni neema yako tu. Ninakushukuru kwa jinsi ambavyo unanilinda, unanitunza, unanilisha, unaniongoza kwa neema yako. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Ninasema asante kwamba niko hai leo, siko kaburini. Niko hai leo, siko mochwari. Niko hai leo, siko hospitalini. E Bwana, ninakushukuru. Niko hai leo, siko kitandani, niko kwenye nyumba yako. Ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante Bwana kwa jinsi ambavyo unanilinda, unanitunza, unanipigania kwa neema yako. E Baba, ninakikaribia kiti chako cha neema na rehema, nikiomba e Bwana unikubali mimi na moyo wangu ninapokujia kukushukuru wewe. E Bwana, nikapate kibali mbele zako, nipate kibali mbele zako kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu. Nipe kutambulika e Bwana, ninaomba kwa shukrani hii ukanitambulishe kwa ajili ya heshima yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, nisaidie kwa mkono wako, nisaidie kwa uwezo wako, niweze kukushukuru kwa ajili ya ukuu wako na kwa ajili ya uwezo wako na kwa ajili ya nguvu zako. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante kwako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako na matendo yako makuu unayoyatenda kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu nena mbele za Mungu tu, mtu wa Mungu, paza sauti yako, mwambie tu Mungu asante. Jinsi ulivyo tu ni neema yako. Amekupa watoto ni kwa neema tu, amekupa kazi ni kwa neema tu, unafanya biashara ni kwa neema tu, unafanya kazi ni kwa neema tu, umepata ndoa ni kwa neema tu, ni kwa neema tu kwamba uko hapa. Mwambie asante kwa ajili ya uaminifu wake na kwamba amekutetea, amekupigania tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa mwezi wa tatu kwa neema yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya mamlaka yako, kwa ajili ya heshima yako, kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru Bwana, wewe utendaye mambo makuu na mambo matukufu katikati yetu. Tunakushukuru e Bwana, tupe hiyo neema ya kulishukuru jina lako, ya kusema asante kwako kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya uwezo wako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya mamlaka yako, kwa ajili ya heshima yako. Tunakushukuru Jehova, tunasema asante Bwana, wewe ambao umetulinda, umetutunza, umetuokoa na mauti, umetuponya kwenye magonjwa, umekuwa faraja kwenye misiba, bado mkono wako umekuwa mwema katikati yetu. Tunauona uaminifu wako Yesu, tunauona uwezo wako Yesu, tunaona nguvu yako Yesu, tunauona mkono wako Yesu ukiwa juu yetu Bwana. Hata mengine hatukuyaona, lakini umetutendea kwa huruma zako, umetutendea kwa uaminifu wako. Acha tukushukuru katikati ya miungu, acha tukushukuru katikati ya kusanyiko, acha tukushukuru kwa sababu umetutendea mambo makuu katikati yetu. Yako makubwa uliyotenda, yako madogo uliyotenda, hata hatukuona wala hatukuelewa, lakini Bwana umetutendea. Kuna ambao umewapa kazi, si kwa sababu ya elimu zao, sio kwa sababu ya uwezo wao, kwa sababu kuna watu wenye uwezo kuliko wao, wenye elimu kuliko wao, lakini Bwana kwa neema yako tu, acha tukushukuru Jehova. Wapo ambao Bwana umewapa akili na maarifa, wakajenga nyumba, wanaishi ndani yake kwa neema yako tu, kwa sababu ya mkono wako uliokuwa juu yao. Wapo ambao umewapa maarifa wakafungua biashara, wengine ni wajasiriamali, lakini Bwana ni kwa mkono wako tu. Wapo ambao Bwana umewapa neema ya kuwa kwenye ndoa, ni neema yako tu. Wapo ambao wangetamani wawe kwenye ndoa, lakini hawapo, kwa neema yako Bwana tunakushukuru. Wapo ambao Bwana walitamani uzao, lakini Bwana hukuwapa, hawakupata, wamebaki kwenye machozi. Walioko hapa Bwana umewatendea kwa ukarimu, umewatendea kwa uaminifu. Tunakushukuru Jehova, tunasema asante. Wapo ambao walitamani hata siku kama ya leo wawe kwenye ibada, lakini sasa wako makaburini, wameshalala. Wengine wako mochwari, wengine wako mahospitalini. Bwana tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka na heshima yako ya kimbingu inayotenda kazi katikati yetu. Acha tukutukuze Jehova, acha tuseme asante kwako Bwana, kwa sababu hakika wewe ni mwema sana. Huruma zako hazijakoma kwetu, Uaminifu wako haujakoma kwetu, na mkono wako e Bwana umeendelea kuinuliwa katikati yetu. Kwa ajili yako na kwa ajili ya utukufu wako tunarudisha sifa, tunarudisha shukrani kwako e Bwana, tukiomba Mungu usituache hata sasa tunapokabidhi na mwezi wa tatu kwenye mikono yako Jehova. Ninawaleta watoto wako wanawake na wanaume walioko hapa kwenye ibada hii na wale wanaofuatilia wakiwa mahali mahali. Jehova, niwalete wote kwenye mikono yako, nikiomba e Bwana mwezi wa tatu ukawe mwezi wa baraka kwao, ukawape neema ya kukuona kwa nguvu na kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Uwalishe na kuwanywesha, uwavalishe watoto wako wenye afya dhaifu, e Bwana ukawaponye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo damu yako Yesu ipite kwenye mifupa yao, ipite kwenye mishipa yao, ipite kwenye damu na kwenye nyama, kuachilia uzima na uhai mpya. Maisha yao e Bwana yakawe baraka, na mwezi wa tatu e Mungu kawaonekanie kwa ajili ya nguvu ya ufufuo na kwa ajili ya nguvu ya uhai wako ikawe dhahiri katikati yao. Neema yako, neema yako Bwana iambatane pamoja nao. Mwezi wa tatu uwape kibali, uwape kibali, uwape kibali, kibali chako cha kimbingu kiambatane pamoja nao kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa mwezi wa tatu e Bwana ukawatambulishe mahali mahali, kwenye makazi, kwenye biashara, kwenye maofisi, kwenye nafasi, watambulishe zaidi kwa ajili ya jina lako, ili jina lako Mungu likatukuzwe na heshima yako ikawe dhahiri na uaminifu wako ukawe mkuu katikati yetu e Bwana. Waliokata tamaa watie moyo tena. Wapo ambao e Bwana wameanza mwezi wa kwanza wakiwa wamechoka sana, na wengine wameanza na mwezi wa pili wakiwa wamechoka sana, wanaona mtazamo ule ule katika mwezi wa tatu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, badilisha mtazamo wao, badilisha mwelekeo wao kwa damu ya Yesu Kristo. Leta matumaini mapya e Bwana katikati ya watoto wako. Leta ujasiri mpya e Bwana katikati ya watoto wako wanapokanyaga ndani ya mwezi wa tatu. Baba, ukawaonekanie kwa nguvu zako. Waliokata tamaa, waliochoka, wainue tena, wainue tena, wainue tena, wainue tena, wainue tena kwa ajili ya heshima ya jina lako, kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwe juu ya watoto wako na utukufu wako Mungu ukaendelee kuwazingira katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninarudisha kwako sifa na shukrani kwa sababu unastahili peke yako tangu sasa na hata milele. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niombe ukae pale ulipo na tarumbeta tafadhali. Mungu amenihurumia. 295 tutakuwa tunaimba huo na wazee wa kanisa watakuongoza. Usinyamaze. Kama una maneno mengi ya kuzungumza, sema tu asante Mungu, inatosha sana, na mbingu zinaweza zikafanya mambo ya ajabu sana kwa neno la asante Mungu. Basi mwambie tu wakati unakuja ukileta sadaka yako, mwambie tu asante, mwambie tu asante, umenihurumia, asante, umenitendea mambo makuu, niko hivi nilivyo, acha nikushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Wazee, ninaomba muongoze wa ndugu wakiijilia madhabahu ya Bwana. Usije kimya kimya na hiyo sadaka yako, usije ukiwa umenyamaza. Mwambie Mungu neno, mwambie Mungu neno, usiende kimya katika jina la Yesu.